Katika adabu za kuingia katika makbara, iwe ni wakati wa ziara au ni wakati wa kuzika, ni kutovaa viatu katika makbara. Hii ni moja katika adabu za kuingia katika maziarani. Waislamu wanatakiwa wavue viatu vyao, waingie katika makbara bila viatu, watembee bila viatu katika makbara, iwe ni ziara au iwe ni kumzika ndugu yetu Muislamu. Hii ni katika sunna mahjura, na wanaofanya Waislamu wanawashangaa. Vijana wa sunna wanaofanya jambo hilo, baadhi ya Waislamu wanawashangaa, mbona wanavua viatu hawa? Jinsi Waislamu walivyo mbali na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa katika adabu za kuingia katika makbara ni kutembea katika makbara bila viatu. Na hii ni kwa hadithi ya Bashir ibn al-Khasasiya radiyallahu anhu. والحديث أخرجه أصحاب السنن وصححه الشيخ الألباني في صحيح الأدب المفرد. بشير ابن الخصاصية يقول رضي الله عنه: بينما النبي صلى الله عليه وآله وسلم يمشي بين القبور إذ حانت منه نظرة، فإذا هو برجل يمشي بين القبور عليه نعلان، فقال صلى الله عليه وآله وسلم: يا صاحب السبتيتين ألق سبتيتين. فنظر هذا الرجل، فلما عرف الرجل رسول الله صلى الله عليه وسلم خلع عليه فرمى بهما. Wakati Mtume صلى الله عليه وسلم anatembea baina al-qubur, mara akamuona mtu mmoja anatembea baina al-qubur na ana viatu, amevaa viatu. Mtume akamuita, ya sahiba sabtiyatain alqi sabtiyatain, ewe mwenye viatu vitupe viatu vyako. Mtume hakumwambia ikhla'na alayk ikhla' sabtiyataik, kamwambia alqi sabtiyataik, vitupe viatu vyako. Yule sahabi akaangalia, alipomjua ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fakhala'ana alayhi farama bihima, akavua viatu vyake na kuvitupa kama ilivyokuwa amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akavitupa viatu vyake. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah fi al-Fath yaqul: wal hadithu dalilun ala karahati al-mashi baina al-quburi bin-ni'al. Hadithi hii ni dalili ya umakuruhu wa kutembea baina ya makaburi kwa viatu. Ni makuruhu kutembea kwa viatu baina al-qubur. Al-Imam Shafi'i rahimahullah يقول: أكره وطء القبر والجلوس والاتكاء عليه, nachukia kukanyaga kabri na kukaa na kuitegemea kabri, illa an la yakuna ar-rajulu as-sabil ila qabri mayyitihi huna fayata'u qabra akhar, lidhalik lianna hadha mawdi'u darura. Al-Imam Shafi'i rahimahullah asema nachukia mimi kukanyaga kabr na kukalia kabr na kuitegemea kabr, isipokuwa mtu kama ana kabri ya ndugu yake anataka kuifikia kabri ya ndugu yake na hakuna njia isipokuwa kukanyaga kabri nyingine, hapo ni dharura. Lakini vinginevyo hakuna jambo lolote linalosababisha Waislamu kukanyaga makaburi ya wenzao. Sheikh Al-Albani rahimahullah akielezea illatu nahi fi ahkam al-janaiz يقول: وعلة النهي احترام موت المسلمين, ni kuwaheshimu maiti wa Waislamu. Ndio maana ya kukataza Mtume watu wasende na viatu makaburini, kuwaheshimu maiti wa Waislamu. Muislamu ni muhtaram, iwe yuko hai au amekufa, Muislamu ni mwenye heshima. Kwa hiyo kukanyaga na viatu makaburini ni kudharau Waislamu waliozikwa. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah يقول: والأفضل للإنسان An yakhla alayhi idha masha baina alqubur, bora sana kwa mtu avue viatu vyake akitembea baina ya makaburi, illa lihaja, isipokuwa kwa haja dharura. Yaqul ka an yakuna fil maqbarati shawk au shiddatu har au buruda au hasa yu'dhi rijl, isipokuwa ikiwa kuna miba makaburini, kuna jua ni kali, kuna baridi kali, mtu anapata madhara kwa miguu yake, au kuna vijiwe ambavyo vinaudhi miguu, hapo mtu avae viatu si makuruhu wala si vibaya. Lakini ikiwa hakuna dharura yoyote, kama sasa hivi kule Kikoani hakuna dharura yoyote Waislamu sisi kuvaa viatu, hakuna vigae, hakuna miba, hakuna mawe. Ndugu zangu Waislamu, tunawacha sunna za Mtume sallam, adabu za kuingia makaburini tunaziacha kwa kufuata akili zetu. Watu wanatanguliza akili, eti kwa nini msikitini tunavua viatu na makaburini tunavua viatu? Intabih ayuha almuslim, hadha wahi, hadithi ya Mtume ni wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, la taarudha baina al-aqli wan-naql. Soma kitabu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Dar'u Ta'arud al-Aqli wan-Naql. Hakuna akili haiwezi ikapinga naqli, nusus, nafsi ya Mtume sallam, hadithi ya Mtume au aya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akili gani wewe? Akili gani ulionayo unaweza kupinga hadithi ya Mtume sallam? Wewe una akili gani? Ndugu zangu Waislamu, tutekelezeni adabu na sunna za Mtume sallam za kuvua viatu. Alimamu Ahmad, Imamu Sunnatul Mubajjal, alikuwa akifika makaburini anavua viatu kwanza ndio anaingia. Maulama wa sunna, Imamu Sunnatul Mubajjal Alimamu Ahmad ibn Hanbal anatekeleza sunna hii. Hakuna katika maulama wa sunna waliopinga sunna hii, hakuna. Lakini ndugu zangu Waislamu, ni ghurbatul Islam. Alimamu Shafi'i rahimahullah, kwa wale ambao hawajui, wakishajua sunna yoyote lazima waitekeleze sunna ile, kama ni ya wajiba, kama si ya wajiba waitekeleze kwa ajili ya kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasisikilize maneno ya mtu yoyote. Alimamu Shafi'i rahimahullah yaqul la yanbaghi liman istabana lahu sunna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yad'aha liqawli ahad, haitakikani kwa mtu ambaye imembainikia sunna ya Mtume sallam, haitakikani aiwache sunna hii kwa maneno ya mtu yoyote. Kwa tusiwache sunna kwa maneno ya mtu yoyote, vivyo vyote alivyo, hata kama mrefu kama mnazi.
Nitawapa mfano tu. Mfano tu natoa. Sunna ya kuvua viatu watu wanapoingia makaburini, ikiwa hakuna miba, hakuchomi, kuvua viatu, mtu akaingia katikati ya makaburi atembee bila viatu. Hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipowaona ahli sunna wakiitekeleza hii sunna baada ya kuijua na kuielimisha watu, jambo la kwanza kabisa ikaanza kuwa hili mmelitoa wapi? Alhamdulillah, hili swali zuri sana, na ndivyo inavyotakikana kuwa Muislamu kabla ya kufanya jambo mwanzo aulize limetoka wapi. Lakini katika kuuliza kwako uchunge kuwa lile suali waliuliza ni suali la mustarshid, bimaana ni mtu ambaye yuaitaka haki aifuate, ama ni suali la kuuliza wataka kufanya i'jaz ili mwenzako asipate jawabu, pengine uone umeshinda. Swali lako uliza kwa nini? Ikiwa uliuliza swali kama lile kwa makusudio ya kujua, basi biidhnillah utakapoelezwa dalili moja kwa moja ile dalili utaifuata. Lakini wengi katika watu wauliza kwa sababu ya kuacha. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ili watekeleze kile watakachoelezewa. Maana aweza kumuuliza sahaba, ya Rasulullah, dullani ala amalin idha amiltuhu dakhaltu aljanna, Nielekeze katika amal ambao nikiifanya mimi nitaingia peponi. Mmoja katika masahaba ni alayka bisawm fa innahu la mithla lah, na kuhusia na saum hakuna mfano wake, ibada ya saum. Huyu sahaba ikawa hakuonekani moto ukiwaka katika nyumba yake, bimaana alikuwa akifunga sana saum za sunna. Leo sisi tuuliza kwa sababu ya kuacha, hatuulizi kwa sababu ya kufanya. Wengi katika watu leo akiuliza auliza kuacha. Hata wale watu ambao tatawassam fihimul khair, akuuliza ina dalili? Naam, ina dalili. Sasa ni wajib ama ni mustahab? Yani wajib au sunna? Kusudia mustahab. Ukimwambia ni mustahab, oh alhamdulillah, alhamdulillah ya akhi, mustahab yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, khalas, haina haja ya kujisumbua man. Kwa hivyo auliza ili awache. Tuje katika huu mfano niliotoa, mtu auliza muna hadithi? Hii hapa hadithi, hii hapa. Ukitizama hadithi kweli, hadithi ya Mtume sallam amesema hivi. Hebu nikuulize, hii hadithi hakuna mwanachuoni anasema dhaifu hii, ili mradi tu tusitendee kazi dini ya Allah na sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mmoja khurafi auliza hadithi mnayo? Tumia hadithi hii hapa, hadithi hii, hadithi hii mimi nitakahitaji haswa kwa lugha ya Kiarabu viatu, an-na'l. Ambia hadithi hii hapa na kiatu pia kintajwa. Mimi nilikuwa nauliza mara moja tu yatosha. Mimi nilikuwa nauliza hadithi ya Kiarabu. Sikiliza niwaambie kitu kimoja. Sijui watokea wapi, lakini ningemwambia huko utokako hiyo lugha yenu mlionayo hakuna hadithi ya lugha hiyo. Lakini kama kuna hadithi ya Kiarabu, hii hapo ushaletewa hadithi ya Kiarabu. Lakini suala sio kuwa yuwataka ile hadithi. Suala atatumia njia gani ili waonekane hawa mawahabi kile walichokifanya makosa cha kuvua viatu makaburini. Mwingine, na hili lilinipata mimi haswa, akaona huyu amvua viatu makaburini, akaja nyuma yangu. Bado basi pekueni vizuri vitabu, mtavua nguo mwisho makaburini. Sema hivi, naambia mimi basi, na mimi hata simwangalii, najua yanikusudia mimi. Kaondoka sehemu moja nikaenda kwingine, akaja taratibu mpaka akafika nyuma. Yeye afikiria sijamsikia. Bado basi, bado nguo, kasomeni vizuri vitabu, mtavua nguo nyinyi. Natoka pale nenda kwingine, yeye wa kufuata nyuma tu. Basi akasema mpaka akajiona mjinga, wewe enda zako خلاص. Na mpaka nje huko, watu watoka nje ya makaburi pia. Asema kwa sauti ya juu, hawa bado mtawaona nyinyi, watapekua vitabu, mwisho wataingia uchi hapa ndani ya makaburi. Afanye istihza na sunna Mtume. Hivi tutaka nusra na izza kwa watu kama hao? Hawa watu ndio mtaka izza ya Uislamu, hawa. Jamaa, kuna kazi. Kuna kazi, msirukeruke tu. Kuna kazi kubwa. Masahaba wamuona Mtume sana mavua viatu ndani ya swala, hajawaambia kitu, ameviweka kando, wote wametoa viatu wameviweka. Kwa nini? Raainaka ya Rasulullah tafalu dhalik fa'alna, sisi tunkuona wewe umfanye, sisi tukafanya. Kwani asema la, mimi sikukusudia kuwa na nyinyi mvue. Jibril amekuja akanipa habari kuwa viatu vyangu vina uchafu, ndio nikavitoa. Lakini la, wao walikuwa wakifuata kwa kuona tu, hawajaambiwa. Lakini sisi ukatuambia na ukatupa ushahidi, na kesho sisi tutafanya kinyume cha hivyo. Sami'na wa asaina. Kwani kuna nini? Wengine mpaka kufikia kusema hivyo.